Yes, hapa ni Blue Monday. Hii ni podcast ya Fim Online. Leo tuko na mwanetu Duzkan once again kabisa mjengoni. Hii ni mara yake ya pili. Tunakumbuka kwamba mara ya kwanza mwanetu ulikuja kutubless goma la Ariana, by the way, na leo pia Duzkan of course ana jambo lake ambalo kupitia podcast ya Fim Online tutaenda kuyajua yote.
Yeah.
Baki na sisi hapa mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pale YouTube. Nenda drop your comment, pia subscribe wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe. Mwanangu Duzkan, kama kawa, hii ni Blue Fun Blue Monday, wazungu wanasema ambayo imepoa sana.
Yeah. Kama kawaida mzee. Sure thing, bro.
Yeah, by the way, mara mwisho tunakumbuka kwamba ulikuja hapa mjengoni ukatubless goma la Ariana.
Yeah.
Kwanza kabla tujaenda kwenye jambo letu ambalo leo once again umekuja kuongea na raia wako.
Ndio.
Vipi mapokezi ya Ariana? Tuanzie hapa. Ngoma ni kali sana, video ni kali sana. Mapokezi yamekuwaje mzee wangu?
So far tunamshukuru Mungu, nyimbo imepokelewa vizuri.
Yeah.
Ukiangalia kwenye digital platform zote inafanya vizuri, hasa ukiangalia kwenye visual means, nikiwa naongelea kuhusu video.
Yep. For sure. Yeah.
Video imefanya vizuri kwa wakati mfupi na nadhani inaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
So I'm glad kwamba watu wameipokea vizuri sana hii.
Kabisa, namba zinasoma vizuri kabisa.
Kabisa kabisa mzee.
Kabisa, comment ambazo umepata mzee wangu kwenye project, yani video ya Ariana.
Yeah, so far kwenye project yangu ya Ariana watu wengi walikuwa wamezoea sana kunisikia kwenye miondoko tofauti hivi, ubongo flavor mwingi, nyimbo fulani za mapenzi za kubembeleza, lakini nimekuja kitofauti kidogo, lakini pia kwenye video yangu ukiangalia nimejaribu kuweka action ili kuleta utofauti na wasanii wengine.
Yeah. For sure.
Kwenye comments hata ukipita kwenye YouTube unaweza ukaona anasema kwa mwaka 2024 nadhani kwa Morogoro ile ni video bora kabisa.
Kabisa mzee wangu.
Yeah.
For sure mzee wangu ni Mr. Ariana, by the way ni Duzkan, ambapo tunajua kwamba last time wakati amekuja hapa mjengoni alikuja kutuletea tambara lake fulani vile Ariana.
Yeah.
Of course ni ngoma kali sana, na kama alivyomsikia mapokezi ameenda best sana mzee wangu. Sasa tunarudi kwenye checkpoint yetu leo, umetutembelea kwenye podcast ya Fim Online.
Yeah.
Tunashukuru sana mzee wangu.
Shukran.
Jambo ambalo mimi nalijua raia wako alifahamu, ambapo leo umedrop hapa mjengoni mzee wangu.
Ndio. Yeah, okay. So far nimekuja kuiannounce kitu like watu wengi walikuwa wanasubiri sana na nadhani mashabiki zangu kibao walikuwa wanategemea nitaleta projects tofauti tofauti na kufanya vitu tofauti, lakini pia nimejaribu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Watu wengi walikuwa wanadhani kwamba nimekaa kimya kwa muda mrefu, labda pengine nimeachana na muziki na nini, lakini kwa bahati nzuri kuna jambo lao ambao nimewaletea na nadhani kwangu mimi Januari watu wengi wanadhani na kufikiri kwamba labda ni mwezi fulani mgumu, lakini so far kwangu mimi nauonaga ni mwezi fulani kwa sababu pia nimekaribia tarehe zangu za kuzaliwa, so na uaga mara nyingi nimejiwekea hiyo mindset ni it's a blessed thing month, yani kwa hiyo si ni kitu kibaya sana kwa kuandaa album kwa kipindi hicho na au kuiachia album.
For sure. Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini pia ukiangalia ni mwezi ambao unaofuata ni mwezi wa mapenzi zaidi. Kwa hiyo ukiacha tu kutoa kwamba ni siku ya birthday yangu, lakini watu wengi wamezoea kuniclaim hivi like Duzu Khan, means ya hilo jina Khan ni mapenzi sana.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mwezi unaofuata yenyewe ni wa mapenzi.
Kabisa mzee.
So hivyo ndio maana nimeamua pia kuifanya kwa siku hiyo na kwa mwezi huo unaofuata.
Yeah. Yes, for sure. Unyama ni mwingi. Tunakumbuka kwamba time ya mwisho kufika hapa mjengoni ulitambia kwa time hapa upo kwenye usimamizi mwingine, management mpya kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Tunataka tufahamu kwamba hii management mpya ndio imehusika kabisa na usimamizi wa hii albamu yako ambayo soon unaenda kurelease kwa watu.
Album yangu imeandaliwa 100% hapa kwenye management yangu mpya ya usimamizi, ndo uongozi wangu.
Yeah.
Kwanza shout out kwa mkurugenzi anaitwa Philbert Misigalo, lakini pia timu yangu, managers Kachi and everyone ambaye ame produce, ameshiriki katika kuproduce album, lakini pia producer wangu Clevo, lakini nimejaribu pia kutouch na maproducers tofauti.
For sure. Yeah. For sure.
Kwa hiyo watu wasitegemee kule kuclaim kama like huyu jamaa amezoea sana kufanya kazi na Clevo. So this time around nimefanya collabs na wasanii tofauti, lakini pia nimejaribu kufanya midundo na baadhi ya ya producers tofauti tofauti. Kwa hiyo wategemee album haito consist tu zile touches za Clevo, lakini japo Clevo amehusika sana kwenye finishing off ya album nzima, lakini nimefanya na producers tofauti tofauti, lakini pia na ushirikiano kwa wasanii tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Yeah.
For sure. Squeeze bana, kumekuwa na kamtindo fulani kameibuka kwa wasanii nyinyi hapo wa Bongo Flava pale ambapo mnaenda ku release album ama EP, kuna vifuja sasa hivi vimeibuka, wengine wanasema kwamba ni listen party, umeona bwana, wengine wamevipa jina tofauti tofauti.
Yeah. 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 Yeah.
Sina nataka kujua kwamba kwenye uzinduzi wako wa albamu yako hii ni vitu vyote vitakuwepo humo ndani, listen party na vitu vingine.
Yeah. Yeah, hapo kwenye uzinduzi wangu, watu watapata wakati wa sawa wa kuisikiliza album, lakini pia kushuhudia show.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo at the same time watakuwa wanasikiliza album yangu na consist nini, lakini pia watapata wasaa wa kuangalia na shows na jinsi ambavyo mimi na uwezo wa kumiliki stage.
Kabisa.
Kwa muda mrefu nilikuwa nikifanya hizo tu like shows za watu wengine na nini.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanatoaga comments like, "Da, mwanangu kwenye shows waga unaua na nini." Lakini sasa hivi nimeandaa show yangu mwenyewe like na release album, lakini pia watu watapata wasaa wa kusikiliza vizuri, lakini pia wataendelea kushuhudia unyama kutoka kwangu.
Kabisa. Yeah. For sure mzee wangu, leo tuko na Duzu Khan, by the way, Duzu Khan, Duzu Mapenzi.
Yeah, boy. Kabisa.
Noma sana humu ndani, ufalme ni mwingi sana. Tunapiga story na Duzu. Ana uji wake wa albamu yake. Wewe ambaye fans wa Duzu, ushaelewa Duzu ni tarehe ngapi anaenda kurelease albamu yake mpya, by the way.
Yeah.
Sasa cha kufanya sasa hivi, usahau kutufollow kwenye peji zetu za kijamii pale Instagram, Facebook, lakini pia makao makuu ya burudani pale YouTube, tafute kama Fim Online, alafu subscribe ili wa kwanza kabisa kupata mawe yote ambayo sisi tunazidi kukupatia wewe mwanafamilia wetu. Duzu, tukirudi hapo hapo kwamba kuna posti hapa, hii niliona kwenye official page yako ya IG Instagram.
Naam. Okay.
Yes, kuna posti moja ulioka kamdoli kama kana simanzi fulani visadi, alafu juu pale ukaweka Amina Mambo.
Yeah. Yes.
Umeona bwana? Hapa katika Amina Mambo ukaandika kwamba yani kwa upendo wa mapenzi nilionayo kwa huyu dada naomba tu meneja, ukamtagi yule boy Kacha ambaye ni meneja wako.
Yeah. Okay.
Anasema kwamba mpigeni huyu dada au mtafute alipo, mumfikishie ujumbe wa ombi langu.
Yeah. Yeah, okay.
Amina, who is Amina? Amina ni nani mzee wangu? Tufahamu, tunataka kujua kwenye podcast Amina ni nani huyu mzee wangu?
Amina Mambo ni like a sister to me, ni dada ambaye tunafahamiana, lakini pia hatujawahi kuishi kwa ubaya.
Yeah. Yeah.
The way ambao tumeniniwa ni strategy tu ya kutease album na nini, lakini ni like a sister to me, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao watashiriki katika siku ya album yangu ambao tukiwa tunazindua, and so far we good and hakuna vitu vingine.
Oh, okay. Yeah.
Watu wengi walikuwa wanahisi like hivyo, lakini mapenzi nilikuwa naongelea hapo ni mapenzi ya agape ya kidada na kaka, lakini watu wengine waliinterpret vibaya, so it's okay.
Okay, yeah. Yeah, crazy.
Yani kufanya hivyo vitu ni sahihi pia, kwa sababu watu wengi walijenga hiyo attention ya watu wakajua labda maybe nimefall in love na, lakini ukimwangalia ni mdada fulani ameenda age, so maybe watu wengine wakawa wananitafuta, mwanangu anataka hadi ulelewe sasa hivi, so it's okay.
Yeah. Yeah. Ah, noma noma sana zangu.
Yeah.
By the way, tukirudi hapo hapo kwenye Amina mwanangu, baada ya ile posti kwenye ukurasa wako pia wa IG hazikupita masaa mingi, umeona bwana, ukamweka Ima the Best katika hapa.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Yes, ukasema kwamba nasikia huyu Ima the Best anakuaga karibu sana na Amina.
Yeah.
Nikuombe meneja yule boy Kachi ukamtagi tena, ukamtagi na Amina na Ima the Best pia ukamtagi, ukasema kwamba tena mumtafute huyu na ukasema na mjuzi ombi langu, yani kwamba yule boy Kachi afikishe ujumbe kwa Ima the Best, yani kama acho karibu hivi na Amina hivyo hivyo.
Yeah. Ndo nilikwambia hapo mwanzo like point yangu ilikuwa ni kujaribu kuwakaribisha watu wote hao.
Yeah.
Hao ni wadau wa medias tofauti tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta the way ambayo ya kufanya tu si kupromote album, lakini kuwakaribisha katika tukio langu.
Yeah. Yeah.
Wao wenyewe walikuwa surprise kwa sababu hakuna mtu alikuwa anajua. Kila mtu alishangaa.
Wow.
Mimi na mwenyewe alikuwa anashangaa. Anaona like ukiangalia hapo kwa comments tunaona ametoa macho, like yeye mwenyewe alikuwa hajui.
What? Yeah.
So sisi tulikuwa tunatafuta the best way ya kuwakaribisha watu wote wadau wa media, lakini tunaifanyaje ili pia kuipromote album. Ndio tukaja na hiyo idea like tunawakaribisha kwa style hii na hii na hii.
Yeah.
So speaking of kwenye hiyo love Ni Agape nimeshaisema, watu wengine wasiinterpret tofauti.
Yeah. Tushaelewa mzee wangu, tushaelewa. Na hata pia kwa huyu DJ Lama Q na wako tujue kwamba ilikuwa ni attention ya kumu-invent.
Sure. Yeah, ya kumkaribisha kwenye event kwa sababu yeye pia ndo atakuwa official DJ wangu siku hiyo.
Yes, kwenye jambo lako. Wow, hii ni exclusive kabisa kwamba DJ Lama Q all the way from Morogoro atakuwepo kabisa.
Yeah. Kabisa. Atakuwepo na atakuwa na yes, yeah.
Of course hii ni podcast ya Fim Online, ulikuwa umeweka time yako kututizama. Mimi hapa Dim Swate all the way, na lakini pia tulikuwa na Duzu Khan, by the way alikuwa na jambo lake amekuja kutubless hapa mjengoni kwamba Februari hii hapa 2025 anaenda kuachia albamu yake.
Yeah.
Wewe kama ni shabiki wa Duzu Khan, basi kama alivyosema awali, kaa karibu na peji zake za kijamii especially Instagram. By the way, bwana Duzu, tunataka kwanza tu sign out.
Yeah.
Kabla ku sign out, kuna mambo alikuwa anasema jamaa anaimba kama Nigeria.
Yes.
Tupe katoni kale. She like my
I have no reason to hide my phone. Me tell her give me your number, sure.
Yeah.
She likes my music, she likes my tone. I'm single, sijaona kebif. Kani text you wanna do me, tena we ufanye utakavyo.
Yeah.
Shepo amechora kakatuni, nikapita naye, it was not my fault.
Yeah.
Yeah.
Bwana huyu ni Duzu Khan, follow mwingi sana asubuhi ya leo.
Yeah.
As told you before, unaweza kaniita Dim Swati, I'm the controller.
Sure.
Yeah, asubuhi ya leo tumepiga story na Duzu Khan kwenye podcast. Cha kufanya sasa hivi kutufollow kwenye page zetu za kijamii pale Instagram, yes, namaanisha IG, search kama Fim Online, afu utatukuta pale, tu follow ili upate zile update zote ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe mwanafamilia.
Sure.
Lakini pia ukienda pale Facebook ni Fim Online, makao makuu ya burudani yote ambapo hata show utaipata ni Fim Online. Search kama Fim Online pale YouTube, alafu sasa kusubscribe. Of course tuna sign out kama hivi, tulikuwa na kamera woman wa nguvu kabisa anaitwa Jamila ambaye ndo anafanya mimi na mwanangu Duzu asubuhi ya leo tunavimba na tunang'aa. Lakini pia usahau tulikuwa tunapewa nguvu kabisa na Fimif Barber Shop. Kama wewe ni kijana ambaye unataka muonekano mzuri wa nywele, basi Stop Engine pale Mazimbu Road, alafu ulizia Fimif Barber Shop. Unahitaji yengo kali, Stop Engine pale Fimif Barber Shop Mazimbu Road. Unahitaji kipara fulani kama cha Duzu Khan kimenyooka, Stop Engine pale Fimif Barber Shop, alafu pata hitaji lako la moyo kupenda.
Sure thing.
Utanashati ni mwingi sana mwanangu. Sisi tuna sign out until next time, bye bye.